Shahidi aliye mwaminifu anasema wana usalama wa kimwili. Laodikia wao wanajiona tofauti na Mungu anavyoona. Jambo la kwanza, yaani yeye anajiona yuko vizuri, hana shida, lakini Mungu akimwona anamuona tofauti na yeye anavyojiona. Laodikia anasema mimi ni tajiri. Yesu anasema wewe ni maskini. Anasema mimi ninaona. Yesu anamwambia njoo nikupe dawa, hauoni vizuri. Laodikia wana usalama wa kimwili. Laodikia hakubali kuamini kwamba yeye anaumwa, anahitaji kusaidiwa. Sasa ni shida ikiwa unaenda kumhudumia mgonjwa, matabibu wanaweza kusema mgonjwa anasema mimi siumwi. Vipimo na madaktari wanasema wewe unaumwa. Hapo huwa kuna mvutano mkubwa. Laodikia hakubali kuamini, kwa hiyo katika hali mbaya. Ni kwa sababu gani hakubali? Laodikia ana viwango vyake vya Ukristo ameshaviweka kwamba hiki ndicho kiwango changu, na Laodikia anataka iko kiwango pia ndio kiwe kiwango cha watu wengine. Ellen White anasema kwenye Shuhuda kwa Kanisa volume ya 3 ukurasa wa 252 paragrafu 3, watu wa Mungu wamewakilishwa katika ujumbe wa Laodikia kuwa wapo katika hali ya usalama wa kimwili. Anasema wakujidanganya, wako katika hali ya kustarehe wakiamini kwamba wako kwenye kiwango cha juu cha mafanikio ya kiroho. Mjumbe wa Mungu anasema hawa watu wana usalama wa kimwili, wanapima hali zao za kiroho, wanasema mimi niko sahihi, nipo safi, sina shida, mimi ni tajiri. Laodikia, sifa ya pili, Laodikia wana mtazamo wa Kifarisayo. Laodikia wana matendo ya moto sana. Na tutaangalia kwa undani hapa vizuri. Laodikia nje wanalipa zaka vizuri, wao wana dress modestly, wanavaa kwa kujistiri vizuri sana. Laodikia wanasaidia watu vizuri kabisa, hawana shida nje. Laodikia, they are attending church every day, every Sabbath they are here. Kila Sabato wako hapa. Hakuna shughuli ya kanisa ambayo Laodikia haifanyi. Wana matendo ya moto mazuri kabisa, lakini ndani ni wabaridi sana. Ndani wanaangamia. Chuki, uwivu, kupanga na kufikiria uovu viko ndani, nje ni wa moto sana. Laodikia wanamtazama.